Mm.
So children behave as per what they see. Na ningependa kusema hivi, shule sio dumping site ya watoto.
Mhm. Mhm.
Mahali ambapo unaona kwamba mtoto amenishinda hapa nyumbani, nimtupe shuleni kule akae na walimu, walimu wang'ang'ane nao.
Aende huko akakae na walimu.
Walimu ni wazazi pale ambapo wanasaidia pia si kutunza watoto. Tukianza na kuweka good discipline ama good measure ama good life nyumbani, pale shuleni watoto watabehave vizuri.
Kwanza unaposema hivyo, nakumbuka tu matukio ambayo hata juzi tu katika wapi huko Baringo, uliona vile MCs walikuwa wanachapana kule.
Naam. Naam. Exactly.
Haya, viongozi wanachapana wengine, yes, wengine wanachapana kwa mazishi, wanashikana tai, wanapigana makonde.
Viongozi wana makonde na amevaa tai kwa official in an office kwa mazishi. Ehe. Alafu sasa unakataza mtoto asichome shule, mtoto asipiganane, asitukanane, asipige mpaka mwalimu.
What is this? Mm. Yeah. Na asipige mpaka mwalimu.
It's not possible. Children learn from what they see, not from what they read.
I tell you,
Hii inamaanisha kwamba wazazi kuna mahali ambapo responsibility tumekosa.
tumekosa ndio.
Exactly. Na unapata kiasi kwamba kwa mfano ukipata mtoto wa kike anasimamisha vijana wengine wa kiume anaanza kuwapiga.
Mm. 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 Mm.
Umeona kikosi kama kikundi kama hicho?
We. I tell you. Eh.
A girl amesimamisha walimu kuna mmoja hata niliona mtoto msichana alishika mwalimu wake akaangusha chini, akamkanyaga, akaanza kumchapa mwalimu wa kiume, mtoto msichana.
Mm. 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 Mm.
Where has she learned this?
Na ametoa hiyo nguvu wapi? Na huo ujasiri wapi?
Pepo.
I tell you.
Na hii akili ameitoa wapi?
Yes.
Because of what they are learning. Ukichunguza vizuri huyo mtoto nyumbani, mama anapiga baba,
Anamchapa, anamkalia sawa sawa.
anamkalia, anamkalia, anamchapa, ana empty mifuko.
Kwa hivyo msichana amejua kwamba hiyo ndio dunia ya leo, hiyo ndio desturi.
Inajua hii ndio dunia sasa, ndio desturi sasa. Ni vizuri mzee akifanya makosa unachapa yeye, unachapa yeye. Na ndiposa kuna binti moja ambaye alikuja akaconfess kwangu, akaniambia, "Pastor, nimegundua mahali makosa iko na naomba unisamehe.
Mm.
Maana mimi tangu niolewe na mume wangu nimekuwa kila wakati nampiga, kosa kutoa chochote nampiga, na ni kwa sababu that's what I saw my mom doing to my father.
Mm. Mm.
Nilikuwa nikiona mama anachapa baba, anamnyima chakula, anamfanyia hivi.
We? Yeah.
Sasa nikadhania hivyo ndivyo ilivyo.
Yeah.
Na mimi kwa ndoa yangu pia nikaanza kufanya hivyo.
Mm.
Na vile nilikuwa nikifanya hivyo, nimeona mume wangu akawa anatoroka anaenda. Nikamuuliza, kwa hivyo sasa umeamua kufanya nini? Akasema, mimi nimeamua leo naenda kumtafuta niombe msamaha, na nimemwambia nimekuwa nikifanya makosa, nataka kusema katika zamu yangu kama mke na sio kama equal people."
I tell you. I tell you. Yeah.
Na tangu wakati huo anasema wanaishi kwa amani, na because of that imebidi bwana yake ameamua kumfuata kwenda kanisani.
Wow. Wow. Wow.